Gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu amesema kuwa kuzuiwa na mahakama kutoingia katika ofisi yake ya kaunti hakujamzuia kuendelea kufanya kazi yake kama gavana.
Waititu ameshikilia kuwa yeye bado ndiye gavana na ataendelea kuendesha kaunti hiyo. Waititu amemkashifu naibu wake James Nyoro kwa kukaimisha nafasi yake.
Siku chache baada ya mahakama kumzuia gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kuingia katika ofisi yake ya kaunti kutokana na kesi ya ufisadi inayomkabili, Waititu anaendelea kufuatilia na kukagua miradi ya maendeleo ya Kiambu. Waititu ameshikilia kuwa agizo hilo halikumzuia kuendelea kuendesha shughuli za Kiambu kama gavana.
Mimi naendelea kufanyia kazi Kiambu. Hata sio lazima nikuwe kwa ofisi. Hata kazi ile mimi nimekuwa nikifanya ile mingi, sikuwagi kwa ofisi, kwa sababu kazi mingi ambaye gavana anafanya haiko kwa ofisi ndani. Kazi mingi ya gavana ni kwenda katika mashinani.
Haya yanawadia siku chache baada ya naibu wake James Nyoro kusema yeye ndiye kaimu gavana wa kaunti hiyo.
Njia ya kuchukua kiti ya gavana ni gavana akikufa ama resign ama apatiwe awe impeached. Hizo ndio njia za kuchukua kiti ya gavana. Hakuna mkato ingine. Na ndio kwa maana umeona mpaka sasa katika Samburu hakuna deputy governor hata Samburu ameonekana kwa TV hata siku moja. Na bado ile governor wa Samburu ni kama mimi aliambiwa asiende kwa ofisi mpaka kesi yake ishe.
Waititu ametaja hatua ya naibu wake kudai kuendesha mikutano ya baraza la mawaziri wake kuwa ni domo tupu.
Hiyo uliona ikifanywa, hiyo sio mkutano ya cabinet. Cabinet ni watu wanakutana, wanajadiliana na ajenda zile ziko. Na ndio kwa lazima kuwe na notice. Wale ambaye mnataka kunitoa kwa kiti hiyo 2022 ikifika, tafadhali ngojeni. Wananchi ndio watapiga kura, lakini saa hii wacheni tufanyie wananchi wa Kiambu kazi.
Kwa muda sasa, Waititu na naibu wake Nyoro wamekuwa na uhusiano mbaya kiasi cha kutoonana ana kwa ana. Waititu, mkewe, pamoja na baadhi ya maafisa wa Kiambu wanakabiliwa na kesi ya ufisadi kuhusiana na kandarasi ya thamani ya shilingi milioni 588. Vincent Oduor, NTV.